Ulikuwa unaonesha namna gani ndoa inavyokuwa kwa mwaka, siku za kwanza, mwaka wa kwanza, baadaye ukaonesha mwaka wa pili. Kuna namna fulani pale mwaka wa kwanza, kuna namna fulani, kuna kudeka fulani vile hivi. Iliwahi kutokea labda penzi likiwa jipya, namna fulani unavyokuwa unalikea, alafu baada ya muda ikatokea ikawa misukosuko? Iliwahi kutokea mpaka ile idea ukaipata ile ya kutuonesha kuwa penzi linavyokuwa jipya mwaka wa kwanza na mwaka wa pili?
Inatokea hivyo kwa sababu kwenye mahusiano watu wanavyokuwa wanazoeana ndo jinsi mapenzi yanavyokuwa yanapungua.
Yeah.
Yes, ina maana mnapokuwa mmeanza mapenzi, mahusiano kwa mara ya kwanza inakuwa ni tofauti baada ya miaka 2, 3 au 4. Kwa hiyo kadri mnavyokaa kwenye mahusiano mnazidi kuzoeana na mnapunguza mapenzi, yanabaki tu mazoea.
Yanabaki mazoea.
Yes.
Tunarudi kule kule kwa Harmonize, yanabaki mazoea. Yanabaki mazoea. Yes, bwana, nikupongeze, umependeza sana.
Asante.
Ya, Ningekuona jana.
Ungeniona jana.
Ilikuwa ni noma jana.
Si ndio haya tunasema.
Ya, ungeniona jana ingekuwa zaidi ya hapa.
Ungeniona jana.
Da, mimi nafurahi hata na leo naona umependeza siku zote. Unajua, kwanza ninafurahi kukutana na wewe live, maana nimekuwa kufuatilia sana mtandaoni. Nilikuwa na KAISIKI huyu. Yaani ni ile karakta yako unayoicheza mwisho sana naona huyu dada. Sasa nilivyokuja kukutana na wewe naona kumbe ni piskali.
Hakuna mwaya mbaya.
Hamna mwaya mbaya. Una ngozi nzuri, labda gharama ya ngozi yako inatumia gharama gani ngozi yako? Ngozi nzuri. Yani tofauti mtu anavyokuona mtandaoni na anavyokuja kuona live. Ngozi yako ni nzuri. Kwanza hongera kwa ngozi nzuri.
Asante.
Yeah, ngozi yako inachukua gharama gani kuiweka vizuri ipendeze?
Amna, kawaida tu kama watu wengine wanavyopaka ni losheni. Labda tu kuna different kwamba kuna losheni ambayo ni special kwa ajili ya uso na kuna losheni ambayo ni special kwa ajili ya chini ya mwili. Yani kuna sura kwa sababu ngozi ni laini. Kwa hiyo ina vitu vyake vya kupaka. Na kuanzia shingoni kushuka chini kidogo kwenyewe ni kugumu kugumu.
Oh, yeah.
Kwa hiyo kuna vitu vyake special kwa ajili ya kupaka, lakini ni sawa tu.
Kawaida.
Kawaida tu.
Oh, yeah. Hapo juu tukianzia kwenye unywele, shilingi ngapi imetumika?
Kawaida tu. Nasuka tu labda 40 50 hivi.
40 50.
Kama kawaida.
Oh, yeah. Kwa ulivyopendeza hivyo, mchango wa bibi wako uko wapi hapo?
Hapana, sijaolewa.
Hujaolewa?
Kwa kila kitu napambana mwenyewe.
Pambana mwenyewe. Uko single mwaka wangapi?
Niko single.
Mwaka wangapi? Au uko single?
Oh my goodness. Not sipo single.
Hauko single. Jamani, baby mbaya. Hata hajachangia chochote.
Hapana, yani mwanaume ambaye anakuwa hajakuoa. Yani kwanza kumpa majukumu ya wazazi. It's not good.
Yeah.
Yes, atajisikia tu mwenyewe kama nimekutumia hela fulani. Lakini kumkomandi nguo na nini, akisha kuoa utamwambia. Lakini sasa hivi ni jukumu lako, labda atakachokuwa na uwezo wa kufanyia.
Oye, umezungumzia kwenye swala la matumizi. Kwa hiyo wewe kuna vitu huwezi kumwambia bwana vitu fulani. Na wewe vitu gani ambavyo waweza kukwambia na wakati hamjaoana? Yani sio lazima.
Yes, kunaambia. Haizi kuniambia kodi yake.
Oh, yeah.
Yes, labda naomba hela ya kula. Japo sioni ajabu kuniambia hela ya kula, lakini kuna vitu hawezi kuniambia hela ya umeme, maji, hivyo hawezi kuniambia.
Oye, profile yako inatuonesha bwana wewe ni wa Izimbia. Baba yako ni wa Izimbia ila mama yako ni wa Nshambya.
My profile.
Profile yetu ya
Izimbia tumehamia, lakini mimi ni mzaliwa wa Karagwe.
Karagwe.